Katikati, maana yake kuna rehema ya Mungu imepita. Maana kuwa Muislamu ni rehema ya Mungu. Sema inshallah. Mimi nimezaliwa katika Ukristo, nimesoma katika Ukristo mpaka chuo, nikaingia seminari. Mwaka 1985 nilichaguliwa kuwa mchungaji wa makanisa ya KKKT katika jimbo la Tungamalenga, usharika wa Kidamali, mkoani Iringa. Asili yangu mimi ni Mkinga, na kuwapata Wakinga katika Uislamu ujue tayari kiyama karibu kinasimama. Nyinyi mnawajua Wakinga vizuri kabisa, na wamevamia hapa Kariakoo. Kumpata Mkinga Muislamu halafu ni shekhe, basi ujue kwamba kiyama kimefanyeje? Kimesogea. Kama ulikuwa huswali, anza kuswali. Usije ukaulizwa kwa nini hukuswali, kwa nini hukufanya kheri, kwa nini hukufanya hiki. Namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanasema wanazuoni kwamba Mwenyezi Mungu akitaka kumpa mja wake kheri yoyote ile, yufaqihu fi dini, huwa anamzindua katika dini. Na mimi alhamdulillah sikuwa na uwezo na jeuri ya kuwa Muislamu, bali hii ni kazi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuwa kwetu sisi Waislamu tumekuja kutimiliza aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au kuisimamisha Qur'ani, ndio maana tukawa Waislamu. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Nikikosea mniwie radhi, maana tumekuja leo kuongea kwenye kisima cha Qur'ani hapa, na Qur'ani ina mitihani. Sisi wengine ni wageni, tumeingia katika Uislamu na ndevu zetu hizi, tumeingia katika Uislamu meno yashatoka. Usije ukanishangana kuambia wala swalin badala wala dhalin, ukauliza huyu dha haijui kile kinachotengeneza dha kishatoka. Tumeelewana vizuri eh? Ndio maana Qur'ani mnatakiwa tuvumiliane. Wenyewe wanasema unapoisoma Qur'ani, i'taa kullu hilfa haqahu wa mustahaqi min as-sifati wal mudud wa madda wa ghairu dhalika. Hii bahari ya mashekhe hapa wanaoendesha masuala ya mashindano ya Qur'ani. Sisi hatujazoea hayo, sisi tumezoea tu Bwana akae nanyi, kulainika ulimi kama Mtaliano hata wewe unaweza, lakini Qur'ani shekhe ni nzito. Tumeelewana vizuri? Qur'ani ni nzito, lakini Allah alitutoa huko kwa hekima ya kuja kukamilisha Qur'ani, ili wasije Waislamu wakaona mbona Mungu anasema nusura itakapokuja utaona makundi ya wasiokuwa Waislamu wakiingia katika Uislamu makundi kwa makundi, mbona hawaonekani? Hii Qur'ani pengine inasema uongo. Hapana, Qur'ani haisemi uongo, na sisi tumeingia katika Uislamu. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwahi kutoa onyo na ametoa onyo ndani ya Qur'ani. Haya mada yote aliyokuwa anaizungumza Sheikh hapa ni mada zinazotembea kwenye damu. Watu wengi wanaona uvivu kupigania dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mungu akasema katika Qur'ani sura ya 5 aya 54, Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu adillati 'ala almu'minin a'izzati 'ala alkafirin yujahiduna fi sabilillah wala yakhafuna la'imatan la'im dhalika fadlullah yu'ti man yasha wallahu wasi'un alim. Mwenyezi Mungu anatuonya sisi, anasema enyi Waislamu, Mkifanya mchezo na hii dini, Allah Subhanahu wa Ta'ala wallahi atatoa watu wengine wasiokuwa Waislamu waingie ndani ya Uislamu. Hawa wakiingia katika Uislamu, jambo la kwanza watampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Katengeneze mazingira ili yaweze kukaa sawa. Unaondoka unakwenda kufanya kazi, hali yako moyo wako uko umetulia, una nyumba, una kila kitu. Ndio maana unakuta wanasemaga kwa mapozi kabisa, Bwana akae na, manake tayari Mungu kishaka naye, mambo yake mazuri, kila kitu kiko sawa. Unazunguka kwenye makanisa yote, ibada unayofanya ni ya ajabu Sheikh. Jumapili ikifika natembelea zaidi ya makanisa matatu, na wote humo wanafanya kazi moja ya kwenda kuwasamehe watu madhambi yao. Ibada zingine zinaendeshwa huko. Anapiga magoti hapa, mkuu wa wilaya, afisa, mtajiri, anakutajia madhambi yote aliyoyafanya wiki nzima. Wewe unainua mkono tu unamkamata kichwa, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, kuanzia hivi sasa umesamehewa dhambi zako hapa duniani mpaka mbinguni. Kanisa lote linaitikia amin. Hana dhambi. Ataacha kukupa mamilioni ukiitisha, kama anavyosema Sheikh Kishki hapa, ataacha kukupa mamilioni. Wewe ushamwambia mchungaji, askofu, umepiga bilioni 2 huko serikalini zimepotea, na unamwambia wananifuatilia, na mhasibu yuko humo ndani, anayetunza mahesabu yuko humo ndani, na yeye anangoja asamehewe dhambi kwako. Umefuta hii bilioni 2 na mhasibu hawezi kumsemea, na yeye na yake umemfutia, watachongeana hawa. Ndio maana unakuta askofu akitaka gari, mchungaji akitaka gari anachangiwa, lakini muumini akitaka gari anaombewa. Fumba macho yako, pokea Prado sasa, nenda mwambie Mungu nataka Prado, haleluya. Lakini yeye kachangiwa, nyinyi mnaombewa. Ndio Mungu anasema iwapo nyinyi mtauacha huu Uislamu, Mungu atawatoa wasiokuwa Waislamu, wallahi awalete ndani ya Uislamu na wafanye kazi ya kusimamia na kupigania dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hao Mungu atawapenda na wao watampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawataogopa lawama za wenye kulaumu, kwani Allah kwenye dini yake ni mkwasi, manake ni tajiri. Wewe usiposwali usije ukasema nimemtia shoti Mungu leo sijaswali. Umejitia shoti mwenyewe. Mungu anaweza akatulaza wote hapa tukafa wote hii Dar es Salaam na hii misikiti, wakawa wanaingia umbu humu ndani, wakawa wanafanya ibada. Si wanaingiaga umbu humu mpaka wafunguliwe milango. Wewe mwenyewe unashtukia umejipiga tu na mnakuuliza kuna kapita wapi? Mungu anaweza kajalia mbu wakaingia humu wakasali, hali ya kuwa nyinyi mmelala makaburini huko mnangoja hesabu yenu. Mungu anamtaja mbu ndani ya Qur'ani, inna Allaha la yastahi an yadhriba mathalan ma ba'udhatan fama fawqaha fa amma alladhina amanu fayalamuna annahu alhaqqu min rabbihim wa amma alladhina kafaru fayaquluna madha arada Allahu bihadha mathalan yudhillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathiran wama yudhillu bihi. Huyo ndio Mungu anamtaja mdudu dhaifu ndani ya Qur'an, mdudu ambaye leo anawasumbua viongozi wa nchi, anawasumbua wasomi. Kila wakilala wanakuambia Tanzania bila malaria inawezekana. Wanapiga kelele kwa ajili ya nini? Kadudu ambako hata ukikapiga kofi kanapotea kwenye nyama yako. Lakini angalia Mungu alivyokajalia, kakitua kwenye shavu. Hata kama wewe ni profesa, umesoma, una madigirii, unatuliza akili yako, unamwandalia bonge la kofi ili umtandike. Na yeye alivyokuwa na macho anajua hilo kofi linakuja, unajipiga mwenyewe, alafu ukigeuka hujamnasa kabaki ukutani pale. Ndio ujue hekima ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuseme la ilaha illallah. Huyo ndio Mungu, huyo ndio Mungu wa kumkimbilia bwana.
Msomi anahangaika, rais anatoka chumbani kwake anakuja kwenye TV anakuambia Watanzania, huu ni muda wa kulala. Sasa ni saa 3 usiku. Hakikisha unapolala umeteremsha neti yako yenye mbu. Tanzania bila malaria inawezekana. Kilichomtoa rais huko chumbani ni nini? Ni mbu, shekhe. Wewe unaweza ukamtoa yule aliyemtukuza Allah, aliyemtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo sisi tunakuwa wazito katika kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shekhe huyu amefanya kazi kubwa, japokuwa haendi sana vijijini, lakini baadhi ya miji amekwenda na vijiji vingi amekwenda. Kuna vijiji vingine shekhe vimechafuka, lakini mawaidha ya shekhe yanafanya kazi. Ni wako toa kisa mimi shekhe, kama umewahi kukikumbuka hapa, nikaambia kuna mji mimi nimekwenda miaka 3, hotuba zao za Ijumaa wanasikiliza hotuba ya shekhe ya Arafa. Hata kipindi si cha Arafa, wao wanaweka tu ya Arafa. Wakisikia shekhe anakaa chini, wanajua sasa dua. Wakimaliza wanasimama, anasalisha mwanamke. Lakini alhamdulillah shekhe, sasa hivi tumepeleka mtu alishajenga msikiti, bonge la msikiti huko Usukumani. Huko mimi nimekwenda, chakula inaletewa kwenye neti ya mbu. Inatengenezwa ile neti kwanza, alafu wanapuliza dawa, ndio wanaingiza chakula. Baada ya kupuliza hiyo dawa, wanakuja wale mbu wale kama nyuki namna hii. Watu huko mikono meusi kwa kuua nyuki mbu namna hii. Ukikaa vibaya wametoa 70, wametoa 50. Wewe unaweza hiyo kazi? Utaacha kitanda chako shekhe? Nauliza, anaambia mwanamke hapa ndio imamu shekhe. Tena huyo mwanamke mwenyewe ndio mpikaji wa pombe mkubwa hapo mtaani. Yaani kama sio Ijumaa pale msikitini ndio wanapigia pombe yenyewe. Wanaume wote hapo ukiwauliza, mimi ni Muislamu natoka Tabora, Qur'ani hajui. Mimi ni Muislamu natoka sehemu fulani, Qur'ani hajui. Nilikwenda mpaka Mwanza kutafuta mwalimu, tukamleta akasomesha. Leo pana msikiti mzuri, kila nikipita anasema Sheikh, alhamdulillah, Mungu alikutuma, tunafanya kazi ya Allah. Lakini tunafanya katika mazingira mazito. Lau Waislamu wangeliamka na mali zao, leo kusingekuwa na mtu anahangaika juu ya Uislamu. Madai wapo wanafanya kazi, hawa wapo wanafanya kazi. Ndio maana unakuta Coca-Cola nimezoeleka sana, lakini kila siku yanatumika mamilioni kuitangaza, na hali ya kuwa watu washaijua. Sasa vipi sisi Waislamu, Uislamu huu tunao na dini hii tunayo na mtume tunaye, tunashindwa nini kufanya kazi ya Allah? Ndio tunapewa majina kwamba hawa kazi yao ni kuombaomba tu. Sheikh, kazi yao ni kuombaomba. Alhamdulillah, mimi siwezi kukuficha Sheikh, toka nimeingia katika Uislamu nimesoma kwa Mufti Sheikh Harith bin Khalifa ambaye alikuwa ni mufti wa Zanzibar, alikaa huko kwetu huko, nimesilimu kanisomesha, nimetaharaji baadhi kwa mashehe, lakini sijawahi kumuona tajiri hata siku moja ananiambia Sheikh Isa John Luvanda, hii ndiyo zaka yangu na wewe endeshea maisha. Aya zote za zaka mimi nazisikiaga kwenye mihirabu hapa. Waqimu sala wa atu zaka, mimi nasema amin. Lazima nikwambie, usione kwamba labda nimependeza, nimenona, nimeridhika na dini ya Allah, najua ninachokifanya. Wewe nadhani huu mwili ningekuwa kule kwenye ukafiri na moto wenyewe wa kudu hanasu wal hijara, si ningeangamiza watu shekhe? Maana ni mafuta matupu haya, ningetiwa humo ningekuwa ndio nauwasha kabisa badala ya kupungua. Lakini Mungu alinionea huruma akaniambia njoo katika Uislamu, nikaingia katika Uislamu. Na lau kama tumeingia katika Uislamu tukafuatisha tabia za Waislamu, leo tungekuwa tumesharejea katika makanisa. Kwani tulikuwa na njaa? Unapiga hapo wewe, ukipiga tu toa ndugu, toa ndugu ulicho nacho, Mungu anakuona mpaka fukoni mwako. Jumapili milioni 40. Na hizi hasina muhasibu wala mweka hazina wa kanisa, ana kazi ya kuangalia miradi huko ya kanisa, mahospitali, mashamba, mbuga za wanyama huko, angalia hizo hela. Hizi zote ni mswaki wa mchungaji anayewasamehe watu madhambi yao. Utaondoka kwenye shibe kama hapo.
Na Jumapili inayokuja nasimama mhasibu hapa. Sadaka ya Jumapili iliyopita tulipata milioni 45 na laki 8. Mchungaji ametumia milioni 35 na laki 2 kwa matumizi yake binafsi na kutembelea makanisa madogo madogo. Jibu la kanisa amin. Kula hela ya msikiti ungoje amina kwa Waislamu, ndio utajua Uislamu dini au nini. Umenielewa sio? Wallahi. Tena mchango wenyewe msikitini Ijumaa mmejitahidi mmepata 55,000, 28,000 zote hela mbovu. Mna 1,000 zimebaki rangi, umeona 200 200 zimefunika, ndio mnawapa kazi maimamu sasa watunze zile hela mbovu. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara. Tuseme la ilaha illallah. Wallahi tuna kazi ya kujifunza. Ndio maana shekhe anasema lazima atoe hiyo mifano, kwa sababu hata wale waliotolewa mifano tupo, hatunaga uvivu. Lakini Mungu ametuleta hapa kwenye dini ya kweli, dini ya haki. Tunaona hata mtu ukitembelea gari ni sawa sawa, usipotembelea gari ni sawa sawa. Si tunatembea kwa miguu, tunalipa manauli tu, yanapanda. Watu wana magari humu zaidi ya 4 5. Ana gari la kuendea gereji, anakwenda, ana gari la kuendea harusini, ana gari la kwenda kwenye kikao maalumu, ana gari la kwenda kumpokea mheshimiwa, ana gari la kwenda kwenye kikao cha rais. Nani ametenga gari la dawa akasema Luvanda, shika gari hii, nenda kamtangaze Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyumba zenyewe ndio kama hizo tunapanga. Unaujua mji wa Dar es Salaam kwa kuhama vyumba. Sijui tumeelewana vizuri. Ukiniambia mimi Dar es Salaam hii naijua, nitakwambia ninaijua kwa kuhama nyumba. Waislamu wametulia kabisa. Wao unafikiri ni kama shekhe amekwenda huko kanisani na anajulikana, unafikiri atahangaika hivyo shekhe? Atafanyiwa mambo yote na kila kitu, na atakuwa anaona aibu kwa kuidhurumu nafsi yake. Hata kusema anaweza kushindwa, hata kusema kwa kiudhurumu ile nafsi yake, utasikia tu kapooza, kafa, basi. Ndio kazi ya Mungu. Ukikataa dini ya kweli, Mungu anakudhalilisha tu, anakutia maradhi tu. Wangapi walikuja hapa walikuwa wanajua Qur'ani? Kenya huko watu mimi nimekutana na mashehe wameritadi shekhe, lakini maisha yao ni mabaya mpaka wamesahauliwa. Wakitaka kurudi katika Uislamu wanaona aibu. Wengine wanakufa kwa mapresha tu, wengine wanapotea. Kwa sababu gani? Hatuna muamala wa kulinda hii dini yetu. Wama lakum alla tunfiqu fi sabilillah. Mna maradhi gani nyinyi Waislamu? Mungu anauliza, kutokutoa ni katika maradhi. Anauliza mmefikwa na maradhi gani? Mbona hamtoi katika njia ya Mungu? Humu msikitini tunaambiwa simu zimeni, hakuna anayesima simu humu. Wallahi. Unaswali unakuta simu ya mwenzio inakutekenya huko. Akiangalia ile message sio ya dini wala sio nani, ni Joyce tu Kilangala, mtoto wa watu wa Kigalatia hapo, umenielewa bin. Kampigia simu mzee wa watu ana simu yake humu ndani, kamtumia na message, baby hali yako. Anayetumiwa message ana miaka 64 na aliyetuma message ana miaka 18, ndio kwanza yuko form 3, lakini ndio mchepuko wa mzee, na mzee mwenyewe ana vijumba hapa na kusanya kusanya kodi, basi anawapa hapa 10,000, 20,000. Kale katoto kanamuita baby kwa kuwa kaitwa Kiingereza anafurahi, lakini unadhani angemwandikia message, we mtoto mbona uko kimya, umenielewa? Angemwambiaje yule mzee? Zinakwenda huko pesa, lakini kwenye kazi ya dini hakuna. Nani anakubali awe dhalala? Sisi tumeshalala mpaka gerezani. Msafara wa Bill Clinton mara ya kwanza anaingia nchi hii, amekuja Tanzania na nikuta mimi Ngarenaro nimejaza umma, huyu Swaimu shahidi, nimejaza umma, hakuna aliyesimama barabarani anasikiliza mimi ninavyofanya kazi ya Allah. Matokeo yake tukawapata watu 7 wakubwa wakasilimu, wakaingia katika Uislamu. Kumbe wale mabwana ndio wasimamizi wa makanisa. Hasira yao yote ni mimi kukamatwa usiku. Nimekaa gerezani siku 21. Siku 21 Mungu alifanya muujiza.
Mama mmoja anaitwa Mama Kimalio ndio hakimu wa hiyo kesi. Siku ya kwanza anaenda kukutana naye mahakamani, ananitizama, anainamisha macho chini. Nikamtizama yule mama, nikakumbuka huyu mama nilimsilimisha mimi, na ndoa yake nikamwozesha mimi na mme wake, tena nimemfungishia ndoa gesti, hataki ndugu zake wajue. Anasema nimempenda huyu Muislamu na ananifuata. Mama wa Kiislamu kasilimu, alivyonitizama namna hii, anakuja ananiambia kwamba pole sana shekhe, tunaendelea na kesi, lakini dhamana yako imekataliwa. Kumbe watu wakubwa tu wametia mikono. Tunamtegemea Allah, ndio mwenye kutunusuru, anatosha kutuangalia katika maisha yetu. Nimekwenda gerezani, mimi sina kazi yoyote. Nimefika pale naambiwa haya, kila mwenye fani ataje fani yake. Sisi tulikuwa watatu Waislamu, muhasibu wa TANESCO wa mkoa amekamatwa pamoja na sisi, ndio mwenyeji wetu, na mimi hapa na fundi wangu mmoja mitambo. Mimi nikaambia sina fani yoyote zaidi ya kutoa mawaidha tu. Wakaniambia haya, sero yako hii hapa, ikifika saa 4 darasa lako litakuwa pale, mwisho saa 7 watu wanakula, saa 9 mnaingia kulala. Nikasema alhamdulillah. Nimesilimisha humo watu watatu muhimu, wana kesi ya mauaji ya kuwaua askari 7, wakaingia katika Uislamu. Waliposikia wale mabwana wamesilimu, kaja mnafiki mmoja anasema hao wanaosilimu wanakuaga na imani kuliko Waislamu wowote wale, watoeni hao mashehe ndani. Nikajua njia hiyo inafunguka, tukatoka ndani. Tunapambania Uislamu, lakini nani anayetujali kwamba hao wanafanya kazi gani? Kwa mwaka mzima mimi nyumbani naweza kukaa miezi 6 au 7, mingine yote niko katika kazi ya dawa. Tunafanya kazi ya dawa. Tunafikaje? Ni Waislamu wenye huruma, wanaojua thamani yetu, wanaojua uwezo wetu, wanatuhamisha sehemu hadi sehemu, sehemu hadi sehemu. Leo nyinyi mkiambiwa mchangie katika dini ya Allah, nyinyi ndio wa kwanza mnaanza kusikitika kwamba hawa nao wamezidi, hawa huwa hawazungumzi mpaka wauze mawaidha yao. Hivi nyinyi mnaweza kununua maneno ya Allah? Wala tashtaru wala msije mkanunua aya za Mungu kwa maneno machache, kwa pesa thamani ndogo. Nani anaweza kufanya hivi? Wallahi mimi niseme kwamba namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nimetembea nchi nyingi za Afrika hizi na Arabuni nimekwenda sana. Kazi yangu mimi ni dawa, alhamdulillah, na Mwenyezi Mungu anatulinda na anatuangalia. Nimerudi hapa nina kama wiki 2 kutoka nyumbani, lakini bado nina oda ya sehemu kama hizi 4 natakiwa niende. Nasema inshallah ngoja niangalie watoto, nitakuja. Wengine hawawezi kutembea. Tushaanza kuwa watu wazima. Akina Liko washafariki, umenielewa sijui. Watu wote wale watu wazima washatangulia, tumebaki sisi sasa ndio tunawaangalia, na vijana wenyewe sasa hivi dawa wanafanya za kijanja kijanja, umenielewa sijui, ili mradi tu mawaidha yaende. Hatutaki kusoma. Huwa nawaambia wanaosilimu, mkiingia katika Uislamu ili mpate hadhi katika Uislamu, kwanza kaeni chini msome. Mkisoma Mungu atakusimamieni na atakupeni nguvu yake, atakupeni iza yake. Sheikh hapa anafanya harakati kubwa sana. Mimi sitaki kuzisema kwa sababu nyinyi wenyewe mnaona. Mungu amsimamie na amtie nguvu pamoja na vita anazopigwa, lakini Allah atamsimamia. Na sisi wenyewe huwa tunakaa tunasoma, hatusomi kwake, lakini tunasikiliza na tunaangalia, kumbe njia hii inapitika hivi, swali hili linajibika hivi, mambo haya yanakwenda hivi. Mwenyezi Mungu atufungulie kila la kheri na atutie nguvu katika Uislamu. Mimi nimekuja tu kukusalimieni inshallah biidhnillah, mjue kwamba bado tupo.
Na tujue kwamba bado tupo hapo inshallah khair.